We also want to thank Kenyans in general, and in particular those who voted overwhelmingly for our Wiper and Azimio la Umoja One Kenya Alliance candidates in the last general election. We won. Our victory may have been stolen by the IEBC under the direction of Wafula Chebukati and in a compromised Supreme Court, but the real court, the People's Court, is yet to give its verdict. Fellow Kenyans, in a shameless effort to legitimize their fraud, the executive has made many attempts to divide the Azimio la Umoja One Kenya coalition. They have openly used a public institution and public resources to entice individual members, quote unquote, in the name of development, to break ranks with their political parties. They have systematically tried to erode all the gains of multi-party democracy and our Constitution 2010 and take this nation back to one-party state. We, the leaders of the Wiper Democratic Movement, want to emphasize that we will not allow this country to retrogress to the dark days of the one-party state. Despite all their efforts, we remain united and indeed intact. Fellow Kenyans, it is a well-known fact that this government has consistently lied to you and still continues to lie to you to date. Today, the Mama Mboga cannot pay rent. The boda boda can barely fuel their motorbikes. Our farmers have maize rotting in silos. Yet this government is hell-bent on feeding Kenyans with GMOs. The average mwananchi is being overtaxed and overburdened. Unemployment is on the rise. Kenyans are losing their lives to senseless violence, and the state of insecurity is alarming. Enough is enough. Following our two-day retreat, we, the Wiper Democratic Movement, have resolved the following. Number one, that we firmly remain in the Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Number two, that we fully support the ongoing Azimio la Umoja One Kenya People's Barazas. Number three, that we will conduct a massive nationwide membership recruitment drive as a party. And number four, as a party, we have also resolved that our county assembly members should fully support our governors and work together as a team.
Yes.
We know, of course, there must be checks and balances. We are not oblivious to that fact. But on overall, because this movement has been unjudged so far by Kenyans as the most disciplined movement, we want to maintain that position going forward. And we have also similarly said our assemblies, in fact, we want to applaud the arrangement under Southeastern Economic Bloc, SEKEB. And even the speakers have formed themselves into that, and as well as the governors. We have taken particular note of the sterling performance of this party during the last elections in Taita Taveta County, where this party has produced the majority leader and the whip of the County Assembly of Taita Taveta. And out of the four elected members of parliament, three are Wiper members. Yes. So this is tremendous, and we know that the rest of the country is waiting for this party. We are coming. Hope is around the corner. You know, help is around the corner. Thank you very much. Kwa kifupi ni kwamba kikao hiki ambacho sasa kimechukua siku mbili tangu jana, kimehudhuriwa kusema kweli na magavana wote waliochaguliwa na tikiti ya Wiper, vile vile maseneta wote, Vile vile maspika wote na vile vile all the MCAs and members of parliament except two or three who are out of the country, and some two or three who have sent their apologies. Therefore, this has been a tremendous event. The meaning of our retreat is basically for members to know each other. And I discovered when I put the question that there are members elected on a Wiper ticket who have never met each other. We also had the chairperson of the National Elections Board, Madam Agatha Solitei, and our team. And you can see it was a full house. Full consultations, because that has been our mantra. We consult, we consult. Even when we decided to join Azimio la Umoja One Kenya, we had consulted. In fact, it has come out very clearly that the decision to support Raila Odinga and Martha Karua was not my decision as a party leader. It was a decision of the party. So, kama kuna swala lingine, mwenye swala lolote, tumeamua basi kwamba chama hiki kitadumu tena kwa kishindo hata zaidi katika muungano wetu wa Azimio la Umoja One Kenya. Vile vile tunaunga mkono kabisa mazungumzo yanaendelea kupitia Baraza la Wananchi Kenya nzima, tunaunga mkono na kwamba sisi kama wanachama tuta hivi karibuni mambo haya mengine yakipata mwelekeo, tutaanza recruitment ya chama, kuandikisha wanachama wa chama hiki, kwa sababu tunaona kwamba lazima tujitayarishe kabisa kwa uandikishaji kwa wingi zaidi wanachama. Na vile vile tukasema magavana na maseneta, teams zote katika counties ambazo ni county governments, zote tukubaliana kwamba magavana hawa ni marais katika kikao hicho, katika kiwango ambacho wako katika county governments. Kwa hivyo tukasema county assembly, wakilishi wa wards zetu ambapo chama ni majority kwa eneo, kwa county ya Kitui, ya Machakos, ya Makueni na hata Taita Taveta wafanye kazi pamoja kama timu moja, haswa mahali kwa na governor wa Wiper wasaidiane ili kuwe na hali ya kutoelewana, kusiwe na hali ya kutoelewana. Na kwa hivyo hayo tu ndio ambayo tumefanya, lakini walizungumza zaidi, walitoa mambo mengi. Tulikuwa na resource persons, nataka tumshukuru sana Professor Onyango, vile vile Dr. Mutisia, because they were the worthy resource persons kwa kikao hiki. Asanteni. Kama kuna swali, kama umetosheka na kushukuru sana. Kesho pia ni siku tukutane kwa maombi.
Huenda ikitimia ambavyo kuna hofu kwamba ikiwa viongozi, unaona ikiwa serikali imeendelea kuwachukua baadhi ya viongozi kutoka vyama, endapo itafikia ile threshold ya two-third majority ambayo tunaeleza kwamba imesalia wabunge wawili, sijui kwa upande wenyu ambao
Wamesalia wabunge wawili. Umepata wapi hiyo hesabu? Ha? Bwana, usipotoshe we sasa umeanza kutoa taarifa ya uovu ya sio wa kweli.
Ya fununu.
So in any case, the same trend continues as you place your fears on what the government is doing presently. What is the next course of action?
Kwanza nawashukuru sana wana Wiper. Hakuna mmoja wao alialikwa kwenda Ikulu, hakuna alienda. Na wanasema sisi hatuna ubaya wowote, shida ni kwamba hatuwezi kukubali mambo ambayo yanafanyika kinyume na katiba. Kwa hivyo ni jambo la busara, ni jambo la kunufaisha hata Rosa ambaye amealikwa kusema angalau ajulishe kiongozi wa chama. Alright? Kwa hivyo tutakuwa na full consultation, lakini kwa sasa walioalikwa haswa timu ya Makueni walikuwa wamealikwa na wote kwa kauli moja wakasema hawaendi. Kama ni maendeleo watayapata huko kwa seneta, kwa governor Junior na wenzake. Kwa hivyo hiyo maneno ambayo naleta hapa nadhani ni uvumi mkali sana huo.
Usiwe mwenezaji uvumi. Anasema katiba inakataa mambo haya. Hatuwezi, tukasema hatuwezi kurudi katika enzi ile ya one party. Kenya imesonga mbele bwana. Na ndio naona tunasema sisi tuelekea kwa wananchi.
How long will the people's barazas be going on for, and how many counties do you intend to visit?
47.
And my last question, what's the end goal after the barazas?
Tahariri.
Wewe subira ya vuta heri. Na kualika tukutane kwa maombi. Nimesisitiza jana hata Kisumu kwamba mambo kama haya yanahitaji nidhamu ya hali ya juu. Hatutarajii kwamba mwanaazimio la Umoja One Kenya atapatikana akitaka kumuumiza mwenzake ama kufuruga amani. Yote ambayo tutafanya yatakuwa chini ya uangalifu mkubwa wa sisi wana leaders of the movement, na kusema lazima kusiwe na furugu. Wengine wakileta furugu, we will point them out, na dunia nzima itakuwa ikiangazia mambo haya. Sasa end game yako wewe unadhani nini? We will cross that bridge when we get to it, when we reach there.
Enough.
Only you be respected if you stand strong. Tafadhali. You be respected if you stand strong. Mimi nitauliza swali na alafu nimalize. Wangapi wanataka tukae kwa Azimio la Umoja One Kenya? I want to see by a show of hands. Thank you. Ni wangapi wanataka to negotiate na Kenya Kwanza? I'll put the question then. As many as the opinion that we remain solidly in Azimio la Umoja One Kenya, say aye. As many as of the contrary opinion say nay. I hear none. That is the issue. I'm telling you, if you persist in that, my friends, you're going to be strong, very, very strong, and you'll be respected.